Wewe ukiombi hicho kakangu.
Ah, sawa. Mimi nataka matokeo. Bas, mimi siombi, mimi sitaki story.
So story.
Wataki story. Oya.
Niongeze kama sisikii hivi kidogo, kuna kitu nataka nibonge na huyu mwamba.
Nini hiyo?
Nahisi au hapa niko sawa?
Basi hapo uko sawa.
Ah, okay.
Wakati Traveler anaangalia kama yupo sawa na nini kuongezewa.
Wakati anajitafuta.
Exactly. Nataka kwanza nilete mrejesho.
Okay.
Jana usiku kuna maeneo nilikuwepo na nikakutana na Rais Mfalme Alikiba.
Oh yeah.
Yeah, alikuwa na Billnass by the way. Na kiukweli feedback ambayo nimeipata ilinifanya usiku wangu uwe mzuri zaidi kwa sababu wanafuatilia challenge, Fallen Angel Challenge, na wanapenda wanachokisikia.
Oh.
Umeelewa? Yeah, nilipenda zaidi Billnass alisema anasubiri ifike Ijumaa afu Jumatatu naye afanye tamko lake kwa wale wote ambao wamefanya hiyo challenge.
Okay.
Japo offer inatoka kwa Mfalme Alikiba. So Billnass inawezekana naye akaja na kitu chake tofauti kwa sababu anasema anapenda sana kinachoendelea.
Sawa.
Oh yeah.
Exactly. So kwa mujibu huo inabidi before tujaanza VPN tuendelee kuwafanya wapende wanachokisikia kwenye challenge yetu ya Fallen Angel.
Safi sana. Ah. Ah.
By the way, iko vizuri sana. Leo nimefurahishwa zaidi kwa sababu nimepata challenge ya msanii wa kike.
Ah.
Yeah, na nikasema lazima tuanze naye huyo. Umenielewa? So tuna watu wawili. Tuna huyo msanii wa kike na msanii wa kiume mmoja. Wawili wawili kama kawa. So nataka tuanze na huyu wa kike anaitwa Rosh TZ.
Sawa sawa.
Sikiliza unyama wake.
It's the kids, baby.
I'm starting the way your face, my broken pieces be one again. You're like an angel sent from heaven. I wanna sing your song, sing your song, sing your song. Yeah. Eyes don't lie, and I don't give a damn about blah blah. Shughuli sina nimekamatwa, hakuna sina tena matata. Yeah, I like that. Ananitaga wake chibaba. Shughuli sina nimekamatwa. Oh my way, huh. Nabaki no way, sitaki kuongeza, wala sitaki shit. Nimejongeza, nabaki no way, sitaki nyongeza, sitaki kusay. And it's all over your face. You came and changed my mind. Baby, don't turn your waist. Baby, don't run away. Make yourself a home. Anything you need, baby. No, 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 no. And I do anything for you.
Hey, hey.
Ehe.
Nataka nisikie comment ya Lesa. So far huyu ni msanii wa kike wa kwanza ambaye amefanya challenge na leo amepata nafasi ya kuwa aired. What's your comment, Lesa?
Jamani, niseme tu kwamba amefanya kitu cha tofauti. Mostly of the challenges ambazo tulikuwa tunazisikia hapa, wako na kile kiitikio Fallen Angel, lakini yeye amejaribu kwenda extra mile, akaja na cha kwake, yani Sam anaingiza maneno, lakini pia sauti yake so beautiful.
Yeah. Yeah.
I say kweli watu wamezingatia.
Yeah. Sio, umenielewa. Kaka Kona ananiambia vitu vingi sana hapa off air.
I see terms on her.
Imetosha.
As simple as that.
Ah, yani sihitaji mambo mengi yani.
Basi huyo wa kike anaitwa Rosh TZ au vipi?
Okay.
Rosh TZ.
Exactly. Tunaye hapa hapa Tanzania
Hajasema anatokea wapi la?
Jamani.
kakaangu.
Ah, okay.
Ili jambo letu la Tanzania.
Kuna namna huwezi jua, kuna unaweza kupata kolabo na Kiba, lakini pia kolabo na makolabo na kolabo, uelewi?
Na collab. So kuna mwanetu mwingine anaitwa Bunaya. Naye anasema hii challenge haitakiwi kumpita Bunaya.
Bunaya.
Yeah.
Naye nishasikia.
Yeah, Bunaya, Phil Angel, yeah.
Ejo mchumba, nite basi kama Jocelyn, itakutunza kama mboni na mimi japo wanachonga wanaponda unipige chini, mapenzi yetu mimi na wewe wanumia nini? Umeniteka, that's true, mwingine siwazi juu yako maibu, kwangu only you baby. Ukisikia nafunga ndoa si mwingine ni wewe. Kidani cha shingo yangu darling Joe, wendo mama wa wanangu, nikitaka panda mbegu wendo shamba langu, tunafanana mpaka na kutaga pacha wangu.
Hatari. Huyu Mnyamwezi anaitwa Bunaya. Leo tunapiga tatu. Kuna Mnyamwezi mwingine anaitwa Young Napo.
Yanapo au
Young. So jamaa Young.
Yeah. Young Napo.
It's the kids, baby.
Kuhusu mapenzi kwake cha fulani, kwa jinsi alivyo kumpata mwingine sidhani, mimi napagawa mpaka.
Ni pang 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 ni.
badi tu badi.
So hawa ni wanetu ambao leo wamepata nafasi ya kuwa aired watatu. Wa kwanza katufungulia Bidada Rosh, noma kabisa. Amekuja Bunaya, noma kabisa. Kaja Young Napo, noma kabisa. Kama kawa, kijiti cha kutuamulia nani apate hiyo kolabo kiko mikononi mwako. Umenielewa? Exactly. Kesho ni Ijumaa, ni mwisho wa kukusanya hizi video zote. Lakini jamani, jana nilikuwa na kikao kizito sana kiukweli.
Ah?
Na King, of course, King na Billnass walisuggest kwamba tunachokisikia ni kizuri sana. Tunatamani ili jambo watu wapate nafasi zaidi.
Oh yeah.
Umenielewa? Kwa akasema kama kuna namna mnaweza mkakaa vikao vyenu huko Throne, afu mkajaribu kutengeneza utaratibu fulani hivi, unanielewa, ili watu waendelee kushiriki, kwa sababu King anasema yuko tayari kabisa kufanya kitu noma na mtu atakaye deserve.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo anatamani watu wapate muda wa kushiriki vizuri. Kwa hiyo kesho Ijumaa tutakuja na tamko sasa, baada ya kujadiliana, kwa sababu aliomba lililetwe kwenye team then tujadili.
Okay.
Kwa hiyo tukiridhia maombi yaliyowasilishwa, kesho tunaweza kuja na tamko tofauti, but so far so good hadi sasa hivi. Kesho ni mwisho wa kupokea hizi challenge.
Okay.
Yeah man.
Oh, sasa nafikiri ungewapa hiyo namba kabla sijakuuliza hichi ambacho nataka tudadavue kidogo.
Unataka?
Nataka tu connect kwanza, kuna vitu nilikuwa naviangalia hapa naona vinanichanganya sana, najiuliza Bwana, nimeshachanganyikiwa na TMA,
Kutoka wapi hivyo vitu na wewe?
Ehe.
mkajitahidi kuniweka sawa.
Ehe.
Unajua hapo mnajitahidi kuniweka sawa.
Ila ukai.
Aise.
Yani sky, yani unajua siku lini nitakaa? Siku naona and the nominees. I was like, okay, hapa tuko fresh.
Hai, mimi naomba niwatajie hiyo namba ambayo itakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya kutuma challenge.
Sawa.
0629 46 19 84.
Oh yeah.
0629 46 19 84.
Sawia.
Naam.
Haya basi bana Tony bana, wakati unaenda kutuconnect, nitaomba kwa ridhaa nitakutajia nyimbo tatu ambazo zimeenda huko duniani, alafu ndo utakuja kwenye swali langu, then utakuja kunipa nyimbo zingine ambazo unazijua wewe kichwani mwako na watu wengine wanazijua, mfano, alafu ndo nitakuuliza hili swali.
Yeah. Okay. Aya. Okay. Okay. Okay.
Nilianza kuona Love Mwantiti ya CK imefanya poa baada ya kupigwa kwenye Met Gala tu, umeelewa vizuri, ikaenda viral, watu waka celebrate na ngoma na ngoma ikaenda kuwa kubwa zaidi.
Yeah. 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 Of course.
Lakini nimeona ngoma ya Bayern like ta ta ta, umeelewa, alivyoifanyia challenge bana Jason Derulo, man, ilikuwa kubwa, ikawa kubwa na ikamfanya kuwa mkubwa kuliko unavyofikiria.
Yeah. Bayani. Yeah.
Sio kama umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Essence ya Davido na Tems, I mean, Wizkid na Tems, baada ya kuicheza Rihanna tu, man, nikaona kabisa oya, Malama remix Justin Bieber huyu hapa, DaBaby yule pale, sijui na nini, ikawa hatari.
Wizkid. Yeah. Yeah, man.
Sasa swali langu, haya hatari, najua kabisa hilo.
By the Essence na remix zaidi ya moja. Yeah.
Sasa swali langu, ili utuconnect huko duniani twende, sisi Afrika, sisi wa Afrika tunatamani tu kufanya mziki mzuri ili twende huko duniani, au tunahitaji kupata watu wenye influence ili wazipeleke hizo ngoma zetu duniani?
Naam. Yeah. Ndio maana ukaanza na mifano ya hizo ngoma na watu wa huko duniani ambao umefanya.
Ya hizo ngoma yani wao walipopiga watu ndo tunaondoka hivyo, yani kila wakipiga sisi tunatembea.
Yeah. Okay. Mjadala kama unarudi jana wakati napiga story na Lesa kwamba sometimes inawezekana mtu katengeneza wimbo mzuri, production ya kawaida kabisa, producer sio mkubwa kihivyo, lakini kile ulichokiandika au ulichokiimba kikakufanya wimbo wako uwe mkubwa.
Tofauti pengine hata na wale ambao wamefanya kwenye production kubwa na producers wakubwa. Umeelewa? So I think hilo swali, I mean jibu naweza nika relate pia na swali liloniuliza kwamba Afrika tunahitaji kufanya mziki mzuri ili kufanikiwa kuiteka dunia, au tunahitaji mahusiano mazuri na watu wenye influence kubwa kama ulivyonitajia mifano akina Rihanna, Met Gala, sijui watu kama kina Jason na vitu kama hivyo. I think kwa uelewa wa kawaida tu, hata kibongobongo hapa tunaona namna ambavyo watu wanapambana sana kupush mambo yao. Wanaweza wakapush media kama hivyo, akaleta sports, matangazo na vitu kama hivyo, ila end of the day ukidondoka zako TikTok unakutana sijui na wakina Angel Nyigu, umenielewa, sijui ma influencer, watu ambao wana ushawishi kwa sababu wanaamini kupitia wao na watu ambao wanaamini kwenye nguvu yao wanaweza wakafanya jambo lifike kule ambako wenyewe wanatamani kwenda.
Oh yeah. Mwijaku. Eh. Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Umenielewa? Na huu ni mfano, ni ushauri ambao nitatoa pia hata kwa wasanii wetu. By the way, sio tu wasanii, na yeyote yule ambaye anafanya jambo kwa ajili ya watu na anatamani kufikia hadhira fulani.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa insights.
Okay.
Umenielewa? Hata Instagram, ukienda pale Instagram kuna sehemu inakwambia view insights. Same apply na kwenye dashboards za accounts za wasanii kwenye zile DSPs, digital platforms, wana dashboard ambayo na yenyewe inaonyesha insight.
Oh yeah, true.
Insight inaonyesha mileage, namna gani wewe unawafikia watu. Inaweza kukuonyesha kabisa kwamba Traveler unatangaza vizuri kabisa, lakini hao followers wako 100,000 ulionao Instagram ni 80% labda wanatokea, I mean, ni asilimia let's say 20 tu wanatokea Tanzania, watu ambao wanapenda unachokifanya, lakini 80% nyingine yote labda inatoka nchi za Afrika Magharibi.
Oh yeah. Oh yeah. Mm. Mm.
It's very possible, inawezekana, lakini ni ngumu wewe kujua namna gani sasa watu wanaokufuatilia kutoka Afrika Magharibi waendelee kubaki na wewe, uendelee kuwapa kitu bora ambacho kitawafanya waendelee kuconnect na wewe.
Okay. Oh yeah.
Huwezi kujua kama ufuatilii vitu muhimu kama insights na vitu kama hivyo. So kwa muziki iko hivyo hivyo.
True.
Kuna watu wapo serious na biashara zao. Mtu anatoa wimbo anajua kabisa mimi nina fan base Kenya, nina fan base Korea, nina fan base India. Kwa hiyo chochote ambacho ninakifanya sasa hivi nikihitaji kuendelea na fan base yangu ile ile, basi nitengeneze maudhui ambayo najua hawa watu sehemu ambazo wananifuatilia itakuwa ni friend kwao.
True.
Lakini kupitia hizo insights na kufanya statistics, kujua assessment ya kazi zako zinapendwa wapi, unaweza kaamua mimi napendwa sana Kenya, napendwa sana Uganda na Congo, ila sasa hivi nataka niende Ufaransa au nataka niende South Africa, nchi za Afrika ya Kusini.
Mm. Mm.
Kwa hapo utaamua sasa, okay, kitu gani kinafanya vizuri maeneo yale, watu wanapenda nini, wanafuatilia nini zaidi kutoka hiyo sehemu ambayo mimi sasa hivi nataka ni conquer.
Mm.
Kwa hiyo unakaa chini na watu ambao wanajua kuandika. Kama huwezi kuandika kitu kinachoweza kuwa match, then unatengeneza kitu, end of the day itakuwa ni taratibu, kwa sababu huwezi ukaenda tu na ukapop like pop afu ndio umeanza kuingia kwenye engo zao.
Oh yeah.
So lazima kutakuwa kuna hizo process na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku utapata kile unachokitaka with process.
Mfano wako uliosema una relate zaidi na kwamba Diamond Platnumz alijua insight yake sasa hivi iko Ufaransa zaidi, akapiga Komasava, then challenge ikapigwa na Pogba ikatembea.
100% naweza nikakwambia ni ukweli, kwa sababu mimi nina mifano, nimefuatilia shows za Diamond anazofanya kwenye stage kubwa huko duniani, especially Afro Nation ambayo zinafanyika huko nje, Marekani, mawapi, Ureno, na nasema Portugal na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Ureno. Mm.
Naona asilimia kubwa ya ngoma anazoperform, naona reaction ya mashabiki pale akiperform ngoma nyingi alizoshirikiana na watu wanaoongea Kifaransa, nikiwa namaanisha wakina Koffi, yale Mawa, wakina Inama sijui na Fally, Elvis, Yope alifanya na jamaa anaitwa Inos.
Mm. True. Elvis. Oh yeah. Mm. Oh yeah. Mm. Innoss'B.
Ni ngoma ambazo unaona kabisa anapata ile energy kubwa ya mashabiki, kwa sababu watu wanaelewa, unanielewa, lakini pia watu wana mapenzi na hao wasanii alioshirikiana nao.
Mm.
Nitakupa mfano. Sasa hivi Fally Ipupa ana tour.
Yeah, true.
Ila tour yake ukiangalia kaka yangu unaweza ukadhania ni msanii wa huko huko, kumbe ni wa Afrika.
Kimkakati sana.
Sio, umeelewa? Kwa sababu anajua tu mimi sehemu gani nafanya vizuri, kwa hiyo natakiwa nifanye kitu gani ili wale ambao wananipenda waendelee kupenda na kesho nikiita show aje, kwa sababu ndio pesa ambako sehemu wanapata wasanii.
Oh yeah.
So mimi na support kwamba Diamond anajua sehemu gani anafanya vizuri, ndio maana anafanya hizo ngoma na tunaona impact kakangu. Leo hii vina trend vitu vya Diamond huko nje. Pogba, mtu ambaye anatokea huko, umenielewa, ana vibe na Komasa vya Diamond.
Yeah. Yeah, man.
Wamecheza sana Wakongo wa Faransa magoma ya Diamond aliyofanya na Wakongo, kwa sababu ni watu ambao wanaongea lugha ile ile. Umenielewa? So naweza nikasema kabisa kwa macho makavu, macho ya nyama kwamba Mnyamwezi anafuatilia insights, anajiassess na anajua wapi watu wanapenda ninachokifanya na wapi natakiwa niende kama new entry, ingizo jipya, umenielewa? Exactly, ili niweze kuondoka na hicho kijiji. So nitarudi kwenye hii issue ya kwamba Afrika tunahitaji mziki mzuri ili kwenda duniani au tunahitaji uhusiano, umenielewa?
Ni Afrika wote tunahitaji kufanya muziki mzuri. Sasa hivi tunaweza tukawa tunawaza kwamba Sudani ya Kusini anawaza atengeneze wimbo atoke. Au mtu kutoka Gabon saizi atakuwa anawaza kwamba wamekaa kama watu wanapiga story kwamba sisi wasanii wa Gabon tutapenetrate vipi?
Umenielewa?
Si kwamba ni agenda yetu sisi ndio tunaojipigisha kelele kwamba sisi as Tanzania we need to do better ili kuweza kufika kwa kimataifa.
Okay. Nitakujibu swali lako hivi Lesa. Kila zone kuna watu wanaongoza. Yaani Tanzania kuna time tunajiona mbona kama tunachelewa. Ila trust me, kwa zone yetu East Africa, Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio namba moja kwenye hii game ya mziki.
Doing better.
Umenielewa? Kama ambavyo ukienda Afrika ya Magharibi unakutana na Nigeria ndio namba moja. Kama ambavyo ukienda Afrika ya Kusini unakutana na South Africa ndio namba moja.
Yeah, man.
Ila haina maana kwamba Ghana, sijui Komoro, I mean, sijui Cameroon, sijui wapi wafanyi mziki au Togo wanafanya mziki, ila ukiangalia ile pace ambayo wako nayo Nigeria, wana dominate muziki na wenyewe ndio wanajikuta wana matamanio makubwa ya kwenda mbali, kwa sababu tayari sehemu ambazo wanatokea wamesha dominate. Ndio kitu ambacho kinatokea pia East Africa. Tanzania kiukweli tuko pale, tunaongoza vizuri sana. Na hata ukienda huko Makenya, ma Uganda, ma Sudani Kusini, wanatolea mifano Tanzania. Mbona jamani Tanzania wanafanya vitu fulani wanaenda, though si tunaona hatuendi. Umenielewa sijui?
Si tunaona?
Kwa hiyo hatuendi. Ila huko Sudani ya Kusini sijui nini, I think kuna baadhi ya watu ambao wanajua wanataka nini, kwa sababu mtu kama Harmonize ana ngoma inaitwa
Okay.
Gondo.
Goro Saga, umesoma, kashirikishwa na mwana kutoka Sudan, na mimi nilifanikiwa kuona show ambayo jamaa anafanya, ukubwa wake mzee
Gondo.
Yeah.
wangu, kijiji, yani sio kijiji, ni mji, watu, umenielewa sijui, na watu wanapenda muziki wa Tanzania.
Chips za kutosha.
Harmonize aenda kufanya show kule, watu hawajui Kiswahili lakini wanaimba neno kwa neno. Kwa hiyo jamaa akaona huyu nitakuwa nifanye naye kazi. Na kweli ukipiga lile goma la goro huku Tanzania, benga maklabu watu wanacheza, Traveler anajua wana hype huko vitu noma kabisa na chips unazisikia.
Yeah.
So hii issue nadhani ni matamanio na jitihada za mtu mmoja mmoja kwanza kabla ya kiwanda, kama ambavyo tumesikia pia muda fulani Mike T anasema chama cha wasanii akiwezi kufanya hili jambo peke yao bila kushirikiana na BASATA, kwa sababu sio tu jambo la msanii mmoja mmoja, inabidi uhusishe chama, lakini pia inabidi uhusishe ngazi ya government kama kuna huo uhitaji.
Nyingi. Yeah, true.
Umenielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo ulioniuliza kaka yangu, nasema tunahitaji kufanya mziki mzuri ili kuwa convince hao watu wenye power na influence waweze kushare na kucheza challenge ya ngoma ambazo tunazitengeneza.
Kwa kumalizia, kwa mtu asiyefahamu nyimbo listi.
Yeah.
Sema ya kwangu bado.
Ah, okay. Mimi nilikuwa najua.
Abu alikuwa anataka aseme ya kwake.
Amwache amalize Traveler. Mimi nataka nizungumze jambo moja la msingi linahitaji utulivu.
Okay. Okay.
Tuendelee kaka.
Tuondoke.
Kuna mtu mwingine haelewi kwamba ngoma gani zimepigwa challenge na Wapopo na zikaondoka.
Na zikaondoka.
Inawezekana akawa anaona hii nyimbo tu kubwa, kumbe kuna Wapopo wamepiga challenge wakatembea na wewe ukaisikia ile ngoma na ndio jinsi ambavyo inaenda.
Of course. Okay.
Walau 4 5
Nataka tuanze na nyumbani kwa sababu tuna mifano hiyo.
hapa Bongo. Okay.
Nilianza kusema mara ya kwanza kabla.
Kabla sijasahau kitu ambacho nilikuwa nataka pia niulize.
Naam.
Kama Tanzania hapa, umesema tunahitaji kufanya mziki mzuri ili kuweza kufanyaje?
Yeah. Kwa convince hao watu wenye power wacheze vitu vyetu.
Kwa Tanzania ukiona ngoma ambazo zimepenetrate na zime waconvince watu wakaweza kufanya hivyo vitu ambavyo wamefanya, ni mziki wa trends.
Yeah. Yeah. Exactly.
Si kwamba yani Jay Melody au ni nani ameimba, Baraka the Prince amekaa akaimba zake pia Bongo Flava ametulia nini na nini ikapenetrate na ukamkuta Rihanna ama Sisi amejishuti anacheza.
Yeah. Exactly.
Ndio insight
Kwa hiyo ni kwamba kama Tanzania na sijui uweke vipi, lakini labda uweke Tanzania kama tunahitaji kufanya mziki wa trend ili kuweza kupenetrate kwa watu ambao sisi tunaona ni watu wakubwa.
Ah, mimi nitabisha. Mimi nitabisha kwamba sio muziki wa trend. Kama alivyokuambia kwamba inside mtu anaangalia kwenye page yangu, mimi nafuatiliwa na watu gani? Wale watu wananifuatia wale pale. Hao watu wateja wangu wanataka chips mayai. Wao wanataka upige chips Na tomato ndani alafu weke yai. Lazima upige chips yai ili wale.
Chipsi na tomato si ndo Bongo Flava yetu? Kwamba mimi nimekaa hapa vina mwanzo kati na mwisho.
Eti vile kati mwanzo na mwisho.
Nimelima, shughuli imeisha.
Yeah man.
Alafu tunataka Pogba ambaye anaongea French na Kiswahili na Kikwao aende na sisi.
Yeah. Yeah. Of course.
And tunamtaka Chris Brown wa kubreki na kudensi acheze na sisi.
Yeah man.
What we have to do?
I think what we have to do, cha kwanza kabisa, nataka nikupe mfano. Mtu kama Swizz Beatz au Don Jazzy kutoka Nigeria hapo. Ni watu ambao tumewaona wakicheza ngoma za singeli kutoka Tanzania. Mimi nina, yeah.
Ni new sound hawajawahi kuisikia kokote.
It's a different, of course.
Ndio maana imewavutia like, hey, hii imetucatch.
Yeah man. Umenielewa sio? So nadhani tunatakiwa tuweke ubunifu kwa sababu yote haya tunayoongea, hata ukijua insight wapi wanakupenda wapi hawakupendi, kama ukifanya tu kitu cha kawaida, hata hizo sehemu wana wasanii wao.
Holela.
Kwa nini wasiwapambanie wasanii wao afu waje wewe mtu ambaye unafanya tu kitu cha kawaida waje wakupe?
Sasa pia si unafanya hicho sina uwekezaji kidogo.
Aha, kwenye uwekezaji hapo, kwenye uwekezaji ndio you need team ya watu ambao watakuwa pale kwa ajili ya kukupa a way to go, kwamba yo inabidi tuende huku, inabidi tutengeneze 1 2 3 ambacho leo hii Swizz Beatz akisikia, Jay-Z akisikia, hata kama alikuwa anaongea issues za billions of money,
Mabtal halala.
Ananyamaza.
kidogo a pause afu arudi kwenye hiyo sound adeal nayo. So we need kutengeneza vitu tofauti.
Haya.
Catching.
Na mie.
Rudi.
Leta maneno.
Mimi nilikuwa nataka niseme jambo moja.
Yeah.
Kuipeleka ama kuikuza sanaa yetu nje ya mipaka si jambo la mara moja.
Yeah.
Ni jambo la kimkakati. Kuna wakati tulizungumza. Nitakupa mfano mdogo. Umeona watu kama wa michezo, serikali imeona tunatakiwa tukuze michezo hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wetu wa ndani ni kama vile soko lao namna gani vipi.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba tunakosa hizi academy nyingi za kuwakuza vijana wetu kwenye soka. Ikaja kuonekana kwamba hata vifaa vya michezo ambavyo vinaingizwa hapa nchini kodi yake pia mtihani. Kwa hiyo utasikia serikali imetoa kodi kwenye nyasi za bandia. Why? Nia yao ni kuona wanakuza michezo nchini Tanzania. So ukichukua mfano huo ukiapply kwenye Bongo Flava yetu utakuja kugundua kwamba serikali pia inatakiwa kuhusika pakubwa kugusa baadhi ya vitu ili kuipeleka sanaa yetu mbele.
Yeah.
Nitakupa mfano.
Yeah.
Rais amekuwa na trend nzuri sana ya kusafiri na wasanii.
Yeah.
Lakini mpaka sasa umewaona wasanii wa maigizo wakichukuliwa sana kwenye safari zake.
Yeah.
Ushajiuliza vipi ikifika time ya wana Bongo Flava wakakutanishwa na record label fulani kubwa sana Marekani, na kwa ile ufadhili wa rais wakapatikana vijana wa kufanya kazi na hizo record label.
Yeah.
Unajua muziki ni wa haraka zaidi.
Yeah.
Movie itahitaji uende, utahitaji ufanye nini, utafanya nini nini.
Wediti
Lakini muziki inawezekana pale pale rais katoka kuzungumza na mtu, akitoka mlango wa studio chuma kinawaka.
Watu wanaingia, yeah man.
Kwa hiyo nafikiri pia tunatakiwa kupata subira, nione hatua itakayofuata kwa Mheshimiwa Rais kwa vijana wetu wa Bongo Flava, kwa maana watu wa Bongo Movie tayari wao wameshapewa favor ya kutosha. Wameenda mara ya kwanza, wameenda mara ya pili.
Big time mara mbili.
Sasa tunasubiri pia kuona na wana Bongo Flava. Watu wa Singeli walishabebwa wakati fulani, ingawa haikuwa rasmi kama hii ya sasa.
pelekwa China.
Kuna wakati palikuwa na tamasha la maonesho ya biashara.
Inaitwa Dubai Expo 2020.
Exactly.
Yeah. Kina Sholo Mwamba.
Walienda pale na
Na mwaka huu pia Sholo Mwamba alikuwa China.
Fina pia.
Yeah.
Sasa iye tunasubiri ile rasmi sasa ya rais kuondoka na kundi la wana Bongo Flava, alafu tunawaona somewhere hivi kwenye muziki ambao umekuwa, alafu baada ya muda mfupi linatolewa hilo dude la msanii A wa Bongo Flava, labda na Chris Breezy ama na yeyote yule, kwa heshima ya rais.
Hey, hey.
Kumbuka ni rais wa nchi,
Yeah.
Yeah man.
haombi collab manager wala artist, inaomba state, yani inazungumza kwa ni lugha
Namba 1.
Nchi kwa nchi.
nchi kwa nchi, balozi kwa balozi.
Yeah man.
Hatupo mbali kwenye mafanikio. Mlikuwa mnisikilizi tu. Nilikuwa jambo la msingi nataka kuzungumza.
So ambao umeongea kitu kizuri sana.
Au labda
Mimi nadhani kwenye hiyo safari,
Maneno yako
mnisamehe kama mjanielewa.
nataka kwenye hiyo safari nahisi na naomba niombe utakuwepo.
Yeah.
Yote heri.
Ili ukafanya jambo pale.
Of course, kwa sababu sisi tumeitetea Bongo Flava kwa miaka yote.
Kwa muda mwingi sana.
Oh yeah.
Tuna kila sababu ya kuwepo, na hata jina likitoka hakuna atakayeshangaa, ila
Na
Oh yeah.
lisipokuwepo ndo vipi bwana.
Watu watashangaa.
Ngoja jiandae mdogo wangu.
Haya.
basi sisi wakina nani
Jamba la blue.
Si ndio?
tusisubiri hiyo next trip, inawezekana ikawa upande wetu sisi, umenielewa?
Wana Bongo Flava tukaenjoy.
Na kitu ambacho umekisema nimependa zaidi kwamba mziki kidogo kwa haraka kuliko movie na vitu vingine.
Kuliko movie, oh yeah, true.
Unaweza ukaenda leo na leo leo kikatokea kitu,
Yes.
Tena ulimwengu wa saizi digital.
umenielewa sijui? So I think hii hapa iwe kama wake up call pia ya wasanii wetu kwamba mziki una haraka zaidi.
Okay.
So inawezekana tukaanza jitihada za sisi tu binafsi, mtu mmoja mmoja, kama ambavyo tayari tumeanza, kwa sababu huku ya Alikiba na Tommy Flavour pia ilichezwa na timu ya Liverpool, sio mtu, timu ya Liverpool.
Baki na hilo neno bwana. Hiyo inazungumzwa ni huku ya Tommy Flavour ambaye alimshirikisha Alikiba. Imeenda sana bana, muda umeenda na inabidi tusepe. Watu wa kasri wapo tayari kwa ajili ya kukupa zile taarifa za kina zenye uchambuzi na uhakika, wewe ambao unaifuatilia Crown Media. Mimi naitwa Dullah Planet, nilikuwa na Lesa City. Shukrani sana kwa producer 16 number Ton 16 alikuwa hapa Traveler Bang, bila kumsahau Jitu. Washa washa zimewashwa leo. Sio poa bana, kesho mapema tukutane tena hapa. Ni Aljuma au sema ejamaa.
Waambie kesho party.
Haya bana, endelea kusikiliza Crown FM, sisi tunasepa, bye bye.